Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Si mwambie aniambie venye alitumia hiyo.
Nataka. Sawa, bro, kindly sikiza, sikiza bro, kindly.
Takupa. Ulitumia, nitaweza kupiga.
Kuja nikwambie. Kuja nikwambie, kuja.
Ni kitu kwenye jamii.
Wachana na hiyo, ilikuja aje?
Hello, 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 what's up, what's up guys again. Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video na comment alafu na share. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Dan, niko na Masai na niko na daktari. So Dan ameweza kuniita hapa hivi nikasema basi wacha nikuje na daktari hapa hivi na niandamane pia na Masai hapa hivi nisikie ako na lipi la kusema. So guys, ensure kama subscribe, let's hit 200K subscribers and let's hit 1K likes kwa this video, alafu naachilia comment yako hapo hivyo chini. Masai, mambo vipi?
Salama sana.
Unaendeleaje?
Yeah, mimi niko sambamba sana. Yeah, ni kung'ang'ana na life, ni kung'ang'ana, unajua Nairobi na shamba la mawe. Sasa lazima ung'ang'ane huko na huko kama mwanaume moja mbili, ile kazi unapata unadunga.
That's very true.
Sasa ndio maana tuna survive tu hivyo kimungu. Hata kama Ruto analeta ile mambo yake hapa na pale, lakini anazima pande hii, tunatokea pande hii. Unaona? Na tuna survive tu pole pole.
Mdogo mdogo, sio?
Hii.
Ah, yeah. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Unaendelea salama kabisa?
Niko sawa. Labda wewe.
Niko poa pia. So niona kwamba nipite hapa hivi na tujue kwenda vipi.
Kweli.
Yes.
Ni vizuri umefanya. Kwa sababu nimesikia kuna mambo mazuri. Sijui kama ni mazuri ama. Lakini ni vizuri umeniita. Hata mimi niwepo nijue nione.
Yes, lazima ningekuita because mimi niambiwa ni mambo mazuri na mimi nikasema daktari nitakwambia kuna mambo mazuri ili uweze pia uweze kuja ushuhudie mambo haya because singependa niyashuhudie peke yangu bila wewe.
Ni vizuri.
Yes. Dan, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Kuna sababu ambayo umesema umeniitia hapa hivi, ukaniambia kwamba jana, ukaniambia kwamba kuna pesa ambazo unataka kumrudishia Bwana Aggrey.
Ukweli nimekaa chini nikafikiria, najua damu ni mzito. Ingawa kijana ni mjinga, lakini wacha tu.
Kijana yupi wa Aggrey ama nani?
No, nani Tyson. Nataka tu ya familia pia unaelewa madhe kuniwekea blame zile hakuna. Wacha tumsaidie. So maana ndio nimekuita hapa hivi niko na 300,000 pay Aggrey. Tukiona hiyo pesa ingine vile nitatafuta kwanza tusaidie ndugu yangu. Acha nichukue hii pesa kwanza mpelekee. Si I think wewe ndugu yake hauwezi pia nini, hauwezi leta fracas ikuwe mambo mingi. Mpelekee, hiyo pesa ingine tutaangalia baadaye. Yeah.
So nini kilikuguza hadi ukafeel urudishiwe pesa? Because nikiwa na wewe uliweza kuniambia kwamba mambo na ndugu yako huyataki kabisa. Hii maisha ni shakwa yako, hutaki story zake kabisa. Yake.
Yeah. Mansion ni yangu, saini yangu. So mimi kitu nataka tu nisaidie ndugu yangu sababu unajua tu wazazi. Yes. Kuwekea zile blame zile hakuna.
Okay, so like unajua maybe mzee anasema ndugu nini nini hataki kushughulikia ndugu yake nini nini kitu kama hicho.
Yes, nini kwanza madhe. So kutoa hizo blames zote, mambo mingi, unaamua tu ufanye ishe hivyo. Yeah.
So ndo maana ukaamua like ulete hiyo pesa Aggrey aweze kurudishiwa. Unajua lakini Aggrey pesa yake ambayo haipo ni 2M, 2 million.
No, unajua hata mimi nimeingilia tu kusaidia. Yes, nimeingia tu kusaidia. Nimekubali, ni ile unaonanga sometimes inabidi. Yeah, nikajicommit, wacha nimpe hii, niangalie over some, let's say some one or two nini, 2 months nitakuwa nimecomplete. Wacha tumrudishe, tumsaidie. Kaende kakae huko ushago. Yes.
Okay. Daktari, natumai umesikia mambo ambayo Dan anaongea hapa.
Kweli.
Dan anasema kwamba aweze kunipa hii pesa niweze kumchukulia Aggrey.
Yes. Na kitu nataka nisaidie ndugu yangu na nisaidie pia Aggrey. Na pia mimi nishajisaidia, nishapata mali yangu. Yes.
Mamako amesaidika. Mamako yuko wapi by the way?
No. Mimi ndio najua mali yako.
Yuko wapi mama? Yuko wapi? It's better.
Hiyo is not part of this. Mimi ndio najua mali yako.
Nishamwekea place yake kazuri anakaa. So usikuwe na shida. Naweza kupea 300 na mamangu hayuko mahali, so wewe achana na hiyo story. Wewe kitu nimekuitia nataka kukupea pesa ndugu yako. Sasa wewe ni promise tu itafika ama.
Okay, it's okay. Kupeana pesa si vibaya because hata kama iko full, maana nasemanga heri nusu shari kuliko shari kamili.
Na heri ile unaona kuliko promise ya uone.
Yes, it's true, but kitu cha kwanza nilikuuliza kwamba nije na Aggrey, ukasema Aggrey tutakuja kukorofisha naye nije mimi peke yangu, lakini
Yeah, hiyo ni kitu iko, si unajua tu Aggrey. So mi sitaki kusumbuana sana, nikipata pesa mi nakuita unachukua. Bora upige tu hesabu. Forget about Michelle, ule achana na yeye, achana mambo na Michelle.
Mbona, okay.
Mimi sitaki, in fact ambia Aggrey mimi nitalipa hizo vitu zote. Kitu nataka kumsaidia kurudisha ndugu yangu. Mimi nitalipa.
Okay, ningependa nikuulize sababu ambayo ilifanya like ukafeel Aggrey asikuje yeye hapa ni ipi?
Nimejicommit. Unajua Aggrey angeanza mambo mingi, mambo mingi na mimi pia ni kama nimejicommit tu, nimeluisha tu, nimeona tu wacha tu nimlipe. Hata kama si mimi nilichukua, but wacha tusaidie ndugu yangu. Yes.
Okay. Daktari, umesikia hayo mambo?
Nimesikia. Lakini unajua mimi sijui mbona ningependelea Bwana Aggrey akuwe hapa. Kwa sababu najua ni yeye tunajaribu asaidike.
No, daktari. Nani daktari, wacha kuleta confusion tafadhali. Hapa tumekuja ni pesa inatakikana. Hiyo mambo ya Aggrey I make sense. Si mnataka Aggrey asaidike?
Okay, Dan.
Si, no, nani Levyne, ngoja. Si all of this story, the big question is Aggrey apate pesa yake, si ndio? So hizi mambo nini hizi, bora pesa inatoka. Ama pesa, yes.
Okay, it's okay. Unajua katika mambo tunamfuatilia, tunamtegemea Mungu na pia tunamtegemea daktari hapa. Nasikia?
Hakuna cha kutegemea daktari.
So, daktari is sent by God.
Time alishafika, ngoja daktari kazi yake, daktari mimi nitamuhitaji tu time ya kutoa nani, kubadilisha Tyson and that is it.
Umesikia? Mungu ndo ambaye amemtuma.
Kana na hiyo to forget about daktari. Mi mwenyewe sishakwambia nitakuwa napeana hiyo pesa.
Daktari, alikukatisha huku mmaliza chenye ulikuwa unaongea.
Kwa sababu najua pesa tunayoifuatilia ni ya Bwana Aggrey. Na si vizuri Bwana Aggrey asikie kuwa ati tulienda tukachukua pesa ambao yeye hajakuwa huko amue kama anachukua hiyo pesa nusu ama anataka apewe pesa yote.
Kwani mkichukua pesa inaenda kwa nani? Ngojea. Si mambo na nusu unasikia? Yaani hawa watu wanielewa aje kusema kweli. Si mimi okay, umeniitisha pesa ama mimi nimewaita kuwapea?
Wewe ndio umeita.
Si ndio? Na sasa ni nini huyu anaanza kuleta ati oh.
Sio nini, wewe ni daktari, unajua pia heshima ni ya muhimu kidogo. That's why
Daktari afanye kazi yenye ameitwa kufanya. Si ati afanye kazi yenye hajaitwa. Hapa hajaitwa kusema huyu who should be there or not. Hapa yeye ameitwa kufanya nini?
Sasa unajua yeye daktari amesema ni kwamba ni maoni yake ametoa.
Na hata nimekuita peke yako kwa leo.
Nasikia? Lazima ningekuja na yeye because daktari
Yeye ilikuwa tumuite kesho nikishakupea pesa ajaribu kutengeneza nani.
Okay. Dan, nishakuelewa kitu kimoja hapa. Na kitu kingine ningependa ni kwamba daktari kuna kitu kingine aliniambia kwamba angefaa tuifanye ndipo tuongelee mambo. Sasa tena kupeana na pesa haina shida.
Kitu gani ya?
Daktari, kuna kitu ambacho ulikuwa umesema.
Ni kweli. Na unajua pia Bwana Dani nimkumbushe kuwa sisi si wenye ambao tuna deni na Bwana Tyson, ni Bwana Aggrey. Kwa hiyo ni vizuri iwe tunaenda mambo vile inafaa. Hakuna haja sisi tupewe pesa ambao sisi tunadai.
Achana hiyo. Hebu sema hiyo kitu nilikuwa nataka kusema mfanye. Mnataka kufanya nini tena?
Na kwa jambo lingine ni kuwa ningependa sana tuingie kwa ile nyumba kwa sababu najua kuna mambo mengi yako kule.
We nani?
Tufanye ukaguzi, halafu nadhani itakuwa sawa.
Na daktari. Nani Levyne? Nimewaita kuwapea pesa.
Okay, Dan, what I can say ni kwamba it's okay.
Ngoja, ngoja kwanza, si usikize. Nimewaita kuwapea pesa. So hizo stori za nyumba zinatoka wapi sikuelewi.
Okay, daktari, unaweza muelezea vizuri.
Kitu naweza kuambia kuwa kuna uchawi.
Uchawi?
Kuna uchawi na ni vizuri tu ungependa tuingie. Ili tuweke mambo yawe vizuri.
Uchawi, uchawi. Kwani kuna uchawi hapa tena ama shida ni?
Uchawi iko. Uchawi iko kwenye nyumba na ni vizuri tuingie. Ndio kwa maana nimekuambia ni vizuri ungeturuhusu tuingie turekebishe hayo mambo.
Wewe, hiyo maziara yenu ndio mimi sitaki kabisa.
Uko sure kuna kitu hapo ndani ama ni kuongea unaongea?